Moja kwa moja nimekutana na pacha wake wa Sam wa Ukweli, nitaenda kupiga naye stori mbili tatu, utafahamu mengi kutoka kwake. Eh bwana blaza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Fresh.
Eh bwana, leo wewe ndo anakuita pacha yake na Sam wa Ukweli na unajulikana hivyo katika maeneo haya yote ya Makulu hata Dodoma nzima, sio?
Ndio.
Eh bwana, sasa unaweza kuniambia kwamba labda hilo pacha wa Sam wa Ukweli walikuitia watu au kwamba wewe kama wewe tu ulijiona unafanana naye?
Ah, hamna, ni watu tu wenyewe waliamua kuniita, na mtu wa kwanza kuniita Pacha Sam nakumbuka alikuwa ni Shilole Shishi Food. Alinikuta studio kwa Mazuu, kwa hiyo akasikia ule wimbo niliokuwa na rekodi pale akasema, kaka mbona kama Sam wewe. Umeelewa? Na wale kamati yake aliyokuwa nayo wakamwambia mbona anafanana naye kabisa. Kwa hiyo ile pale akasema da, basi awe Pacha Sam.
Ah, kwa hiyo alikuita Samo, pacha wa Sam wa Ukweli sio kwamba kwa sababu unafanana naye, ni kwamba kwa sababu ya nyimbo ambazo unazimba zinaendana na Sam wa Ukweli.
Uimbaji pamoja na muonekano wenyewe wanavyoona kwa mujibu wa maelezo, na mimi nilivyokuja kukaa kwenye kioo nikajiona kama ni kweli. Video baadhi zingine nikawa naona comment nikiachia nyimbo zangu anasema mbona kama Sam, nijua Sam kaachia nyimbo mpya, umeelewa? Kwa hiyo nikaona zile comment nikaona basi niwe tu Pacha Sam, nitafanyaje?
Kwa hiyo kwa hizo nyimbo zako ambazo umeimba, kitu ambacho napenda kufahamu kwamba wewe kama wewe uko katika mitandao ya kijamii wanaweza kukupata wewe kama nani ili uweze kufuatia kazi zako?
Mimi wananifahamu kwa jina la Manipo.
Mani?
Mani Po, Mani Paulo, Mani Po.
Katika mitandao yote ya kijamii.
Yote ya kijamii, Instagram, YouTube, wapi kila kona.
Wanakufahamu kama ni. Sasa kitu ambacho napenda kufahamu sasa, ili watu wathibitishe kwamba Fuya katika muonekano sawa wameona, ila sasa tunakuja katika uimbaji kwamba je, unaweza kutupa ladha kidogo ili watu waweze kuona yaliyomo yamo?
Ya, na inawezekana.
Action.
Kila siku minomia na mawazo, wapi nitampata mke mwema maishani, aje nifuta machozi, nisahau nilivyotendwa zamani. Naona kama ngekewa mtoto mzuri kuwa nami maishani, nachomwambia mimi kisiki nilota shambani, hata kwa jembe we au ning'oi. Hivi kwa nini hatukujua zamani, nisingeumizwa mimi ningeenjoy.
Ah, bwana kweli nimeona. Je, ni hiyo moja au kuna nyingine zaidi labda unaweza kutupa kwamba nje na hiyo nyingine?
Na kazi zangu nyingi tu za pembeni ambazo ziko kwenye akaunti ya YouTube, Boomplay, Audiomack, sehemu mbalimbali.
Eh bwana, sasa moja kati ya kazi zako ambazo napenda kufahamu kwamba je, hapo umeimba nyimbo ya Sam wa Ukweli kwamba yako wewe kama wewe ni ipi?
Ipo Turudiane, ambayo inasema yalopita yamepita tuyaweke kando, dharau masimango nishatupa ng'ambo. Mwanajeshi kamili sio mgambo, wahi kuweke kando, ilikuwa kitambo.
Hiyo nyimbo mimi napenda kufahamu kwamba hiyo nyimbo umefanya wewe kama wewe au kuna msanii ambaye umemshirikisha?
Ni nyimbo audio mwanzo mwisho nimefanya mimi kama mimi. Ndani ya video yumo Tausi amecheza kama mke wangu, Tausi mtu mfupi. Ya, amecheza kama mke wangu, iko YouTube inafanya vizuri kabisa.
Sasa je, ushawahi kufanya collaboration na msanii mkubwa labda wa katika industry ya muziki?
Msanii mkubwa kusema kweli niko kwenye process hizo, nishafanya na mmoja wapo ambaye ni mwana hip hop, anaitwa Mbeya Boy Chuma, watu wa Mbeya wanamsoma. Na wasanii wengine baadhi wa hapa na pale, lakini wakubwa bado niko kwenye process za kuangalia nafanyaje, kwa sababu mimi najisimamia mimi kama mimi, sina management. Kwa hiyo chochote kitu ninachokipata ndo nachoamua kuwekeza kwenye.
Je, changamoto gani ambayo inakukumba zaidi katika industry yako au katika hivi vitu ambavyo unashughulisha navyo masuala ya muziki?
Changamoto ni mtaji. Yeah, kwa upande wangu ni mtaji wa mziki, yani kwenye upande wa mziki wangu ni mtaji ndio unaonisababisha mpaka sasa hivi labda nimefika hapa au ningekuwa mbali zaidi, kwa sababu mtaji nilionao ni mdogo, nguvu nilionayo, yani mpaka kile ambacho nakichanga kwenye mishe zangu zingine ndio niweke kwenye mziki. Kwa hiyo najikuta na drop, yani kuwa chini kidogo, sababu majukumu ni mengi ya kifamilia, kindugu na nini. Kwa hiyo nashindwa ku maintain upande wa maisha yangu ya kila siku na mziki, najikuta nazidiwa.
Sasa ukiachana na masuala ya industry ya muziki ambayo unashughulisha nayo kwa sasa, kazi gani ambayo unashughulisha nayo labda inaweza kukupatia kipato ili ukienda kule basi uweze kufanya jambo ambalo linaweza likaipa nguvu zaidi industry yako? Kazi gani ambayo unashughulisha nayo hapa katikati ili uweze kupatia kipato?
Issue ambayo naifanya mimi kwanza ni mtengenezaji wa uyoga wa kisasa, mtaalamu wa kutengeneza uyoga wa kisasa, pia ni fundi finishing, mambo ya rangi nini fresh.
Hata huko kazi zako za fundi finishing, je, uwaga unazirusha mtandaoni au la?
Sipendagi vitu vyangu asilimia kubwa viwe wazi vya pembeni, lakini issue ya uyoga waga iko wazi mtandaoni.
Sasa unaambiaje sasa wanajamii neno moja, wape wanajamii neno moja leo hii?
Wanajamii, mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine nina kipaji cha kipekee yangu. Tuachane na kufananishwa na Sam na kuimba kama yeye. Nina kipaji mimi kama mimi, nahitaji support yenu, naomba support yenu. Hiki kipaji kisipotee kwa sababu naandika mwenyewe. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Manipo utaona kazi zote zile, siandikiwi na mtu, hamna anayenichorea, naandika mwenyewe na na uwezo wa kumbadilisha mtu kupeleka hivi melody, yani utajifunza vitu vingi. Kwa hiyo nagundua kwamba nina kipaji lakini ambacho hakina support ya kusogea.
Bwana, leo Mapogo TV tulikuwa tupo na blaza wetu Manipo, pacha wake wa Sam, kwamba mimi kama ili uweze kupata kazi zake zaidi au uweze kupata ujumbe zaidi, andika Manipo ili uweze kupata kazi zake katika mitandao yote ya kijamii. Bwana blaza Manipo, pamoja sana.
Shukrani sana na wapenda wa Tanzania, wasisahau kunifollow, kulike, kucomment kwenye akaunti zangu Manipo.
Bwana, pamoja sana.